Yes, Tanzania mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Karibu sana sana kwenye Business Battle. Hapa tunapataga vitu mbalimbali, tunapata mastori ya watu ambao wanapambana, lakini pia tunajifunza vitu kutoka kwa watu ambao wamefanikiwa. Leo tutampigia moja kati ya washikaji zetu ambaye yuko Arusha, Shangarai Utan upande wa juu. Jamaa anauza kuku wakubwa sana, yani kuku fulani kama wa ajabu, makuku kama mbuni. So kaa hapo uweze kumsikiliza huyu jamaa. Kwanza hawa kuku huwa anawatoa wapi na anawafuga kwa siku ngapi mpaka wanakuwa na ukubwa kama huo ambao ni ukubwa ambao yani anaulinganisha na mbuni. Sometime anakuambia mpaka mbuni hafiki. So kaa hapo hapo umsikilize mzee wa NZITOO kutoka Arusha, Tanzania.
Halo.
Yes, mzee wa NZITOO.
Kaka, niambie.
I say safi hapa, Mr. Ndeme hapa kutoka Thejinnaz platform.
Niambie kaka.
I say safi sana. Karibu sana. Tuko live hapa, washikaji wanakusikiliza. Wamekuwa wakiona tunafanya sana matangazo, tunafanya nini? E bana, wakawa wanataka kujua kwanza. E bana, wale kuku huwa mnawaandaa kwa siku ngapi mpaka wanakuwa na ukubwa kama ule?
Kuku kufikia ukubwa ule, kwanza kuna namba moja, kuna chakula.
Ndio. Ndio.
Namba mbili, kuna umri wa kuishi. Yule kuku ni parent stock.
Ndio.
Huyu kuku anaishi wiki 100 mpaka wiki 80, ambaye tukisema wiki 100 ni sawasawa na miaka miwili kasoro kidogo kama mwezi mmoja, ndio anakuwa amefikia uzito wa kilo 7 mpaka kilo 8.
Ndio.
Na tunashindwa kuwafikisha sana kilo 8 mpaka kilo 7 kwa sababu wakiwa na uzito ule utagaji wao unakuwa huko chini kidogo, lakini wanapokaribia kumaliza tunaacha miezi miwili shambani tukiwalisha ili waweze kufikia uzito wa kilo 8. Na namba tatu tu, naomba niwafahamishe ndugu jamaa na marafiki na wafanyabiashara wenzangu na walaji wa hawa kuku wetu Kuku Nzitoo.
Ndio.
Kuna misemo mingi inatembea huku na kule ikisema kwamba kuku wanapewa booster, wanapigwa sindano, wengine wanasema wanatumia hizi dawa zetu za siku hizi ARV kukuza mili yao. Huo ni uongo kabisa, na ni uongo uliopitiliza. Kuku anakula chakula kizuri, ndio maana anakuwa na mwili mkubwa. Kwa mfano, chakula chetu cha kuku tunatumia mahindi, tunatumia soya, kama soya ikikosekana tunatumia dagaa, tunatumia mtama, tunatumia uwele, tunatumia na vitu kama chumvi kwa mbali kuchanganya kwenye kile chakula, na mashudu tunaweka, maana mashudu yanatokana na mafuta ya alizeti.
Ndio.
Kwa hiyo kuku ni lazima awe na mwili mkubwa.
Ndio.
Na namba tano, tukija kwenye swala la utamu wa huyo kuku, kiukweli kuku huyo ni mtamu sana.
Ndio. Ndio.
Kuku wa kienyeji haende shule kabisa.
Kabisa kabisa.
Watu wengi wanawapenda, watu wengi wanawafurahia, na tumefanya kwamba kununua kuku huyu mzima kidogo ana kagharama.
Ndio. Okay.
Tukasema basi tudili na mtu mwenye shilingi 1000, tudili na mtu mwenye shilingi 3000 atapata robo yake, ambaye robo yake ni kama nusu. Mtu akija kuchukua nusu ambaye inaweza ikawa ni 5000, ambaye ni nusu, nusu yake itafanana na kilo. Mtu akija kuchukua kilo atapata kilo ambayo inalingana na uzito bandani. Kwa hiyo ni wasihi sana ndugu jamaa na marafiki, karibu tule kuku hawa.
Ndio.
Kuku hawa tuna pati zote za hao kuku.
Yes, kabla tujaendelea, ningependa niwaambie wale wote ambao wanafanya biashara ya vifaa vya simu. E bana, hivi unachukulia vifaa vyako wapi? Hivi unachukulia mzigo wako wapi? Kwa wale wanaotoka mikoani na nje ya Tanzania, unachukulia mzigo wako wapi? Bana, nikwambie chimbo la kuchukua vifaa vya simu kwa hapa Tanzania ni moja tu. Bei kama China. Kama unabisha, wewe wapigie, waulize kitu chochote kuhusiana na vifaa vya simu. Namba yao ya simu ni 0714 12 10 02. Fanya hivyo, kisha tunajaza ofisi yako, tunakuwa pamoja. Hiyo ndio dhumuni letu.
Ukitaka firigisi, ukitaka maini, ukitaka vichwa, ukitaka shingo, ukitaka miguu, ukitaka mayai yale ya ndani ya kuku, yale ambayo bado hayajawa na lile ganda, yapo ya kutosha, na yale yana vitamini sana, vyote vinapatikana.
Yeah, vyote vinapatikana. Na nilitaka kujua hapa na washikaji zetu, hii biashara ya kuku mlianza lini?
Ndio,
Yaani nyie kama NZITOO?
ndio. Kwa kweli sasa hivi ni mwaka wa 20.
Muda mrefu sana.
Lakini tukisema kwamba kutumia mitandao ya kijamii ilivyoingia, huu ni kama mwaka wa 5 ndo tumeanza kufanya
Okay.
na nyie mmetusaidia sana kwa kiasi kikubwa kusikika sehemu tofauti tofauti.
Ndio. Ndio, ndio.
Maana matangazo yenu kweli yana ubora, maana mtu akisikia anasema lo, mtangazaji kaua, mtangazaji kapiga. Kwa hiyo kumbe wanapofanya kitu, mimi nilijua nafanya peke yangu, kumbe tunafanya kitu kwa ajili ya watu wengi. Kwa hiyo watangazaji hapo hapo nao wanapata kidogo, watu wa vyombo vya habari nao wanapata kidogo, na sisi tunapata kidogo, cheni inakuwa inazunguka.
Kweli.
Kwa kweli mmetusaidia sana, tunashukuru na Mungu awainue, mzidi kufanya kazi sana.
I say tunamshukuru sana Mungu na tuendelee kushirikiana. Lakini kuna kitu kingine ambacho washikaji walitaka kujua. Siku yako ngumu kazini kwako huwa inasababishwa na kitu gani?
Ndio. Ndio.
Yaani leo unasema da, leo kazini kwangu kuna kazi.
Ndio.
Huwa inasababishwa na
Bana kwenye ufugaji kaka, wengi tunaongeaga kitu tunaita faida tu.
Yaani kweli, ni kweli.
Lakini kazini kwetu kunapokuwa na kazi, pindi yanapotokea matatizo ya kuku, kuku hawa wanapata matatizo, vifo vinakuwa vingi sana. Kuna kipindi inaweza ikatokea ile hewa ikabadilika, kabaridi kakanyemelea, akapatikana mafua. Unaweza ukakaa ukashangaa umeibuka ugonjwa tu ghafla ukaleta madhara ya vifo. Kuna kipindi inaweza ikatokea chakula kikaleta shida, utagaji wa kuku ukawa huko chini. Kuna kipindi kuku anaweza akawa vizuri, soko likasumbua. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo kazini kwetu kuna kazi, ndio hivyo vinavyozaliwa.
Kwa hivi ambao I say kweli.
Ndio.
Na furahi kusikia hivyo. Lakini vipi watu, soko likoje kwa sasa hivi? Kwa sababu uzalishaji wa kuku uko mwingi sana, lakini nyie mmekuwa mnazalisha kuku ni wa tofauti kidogo, sehemu nyingi hawaonekani. Soko lake likoje na watu wanapokeaje?
Ndio. Soko mwanzo lilikuwa lizito, lakini tulipoelimisha watu kwa kutumia vyombo vya habari, watu wameelewa kuku hawa, watu wamewapenda kuku hawa, watu wamefurahi na faida zake, maana ni white meat na inakizi kama bei ya nyama sasa hivi imelipuka kwenda juu, lakini kuku iko chini.
Kweli.
Kwa hiyo inasaidia sana watu kupata huduma ya nyama na soko liko vizuri, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
I say ni jambo jema sana. Na hivi tukikwambia kwamba utuambie historia yako kwa ufupi ya maisha, wadau waweze kusikia, kwa sababu watu wanajifunza kutoka kwa watu.
Ndio.
Utatuambia kitu gani ambacho kinaweza kikatufundisha siku ya leo?
Kiukweli nilianza biashara ya kuku nikiwa darasa la pili.
I say kweli.
Nilikuweko nanunua kuku vijijini, mtaji alikuwa ananipa mama yangu kama 20,000, 30,000.
Ndio.
Naenda kijijini nakusanya kuku kama 15, nanunua na mayai, kile mayai shilingi 20, shilingi 25, naleta kwa siri, maana baba yangu alikuwa ni mchimbaji wa madini. Sasa alikuwa anaweza akarudi Jumamosi akakuta sipo nyumbani, ikawa shida.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nafanya ile biashara kwa siri.
Ndio, ndio.
Ikafikia hatua tukaanza kufuga, nikakuwa kuwa. Nilipofika standard 7 nikaweza kuweka kuku wale wa layers kidogo.
Okay.
Sasa nikaenda boarding kusoma, nikirudi zile likizo nakuta wale kuku wanafanya vizuri.
Ndio.
Tukashauriana na mama, maana mama ndo alikuwa ananisaidia kidogo kusimamia. Tukaweza kuweka na broiler, tukafanya ile kazi, mtaji ukakua. Katika mtaji kukua kidogo, tulivyoweka kuku wengi wa layers na kuku wengi wa broiler, ikatokea mvua kubwa sana siku moja usiku ikanyesha bana.
Ndio. Ndio, ndio.
Iliponyesha ile mvua ikaua kuku karibu 95%, ikabaki 5%.
Ndio.
Tukaanza kudemadema nayo tena, tukaja tena tukadondoka.
Ndio.
Lakini tunamshukuru Mungu tumerudi sasa, tupo sokoni na tunaendelea kupambana, tunasonga mbele.
Ya kweli. Na imani mimi nimeipenda hiyo kwamba ulianza kufuga kuku ukiwa darasa la pili.
Ndio.
Bwana, kuna baadhi ya jamii watu wanajitambua mapema.
Ndio.
Sijajua ni kujitambua au ni Mungu tu alikuonesha kwamba njia hii inaweza ikawa njia yako sahihi, au kuna mtu ambaye ulimuona kwenye ukoo wako alikuwa anafanya hicho kitu.
Ndio. Kiukweli familia yetu karibu yote hakuna mtu anafanya kitu kama hichi.
Ndio. Okay.
Wengi walibase kwa mambo ya shule, wengi walibase na kazi tofauti tofauti, lakini mimi ndani yangu kulikuwa kuna kitu kinaitwa ufugaji. Yaani ufugaji ninaipenda kutoka kwenye damu.
Okay.
Na niwaeleze tu vijana wenzangu ambao wako Arusha, ifikapo mwezi wa 4 tutafungua chuo kidogo, tutafundisha elimu ya kuku aina 16 ambaye tutabezi kwa watu ambao walishaanza kufuga, wanayefahamu, wana idea ya ufugaji, ambao tutawafundisha kufuga grandparent, tutawafundisha kufuga parent, tutawafundisha kufuga broiler, tutawafundisha kufuga highline, tutawafundisha kufuga layers, tutawafundisha kufuga red glow, wale red gola.
16. Okay, sawa sawa.
Ndio, tutawafundisha aina hizo na tutawafundisha kufuga kuku ambaye ni local, kuku wa nyumbani.
Na okay. Na hicho chuo kitakuwa kinahusiana na ufugaji wa kuku tu basi.
Ndio, Yaani tutatoa kozi kwa watu ambao labda wastaafu, ambaye labda ulikuwa unafanya kazi mtumishi wa mahali kastaafu, au unataka kujifunza uwe na kitu mbadala, kwamba mimi na kazi yangu hii ya ofisini, lakini nikitoka nataka nifuge mfugo ambao utakuwa kwangu una tija. Kama kijijini, kama vijiji vilivyo vingi, watu wengi wana kuku nyumbani, unakuta mtu ana kuku 20, lakini hajui kwamba wale kuku wana faida au hawana faida. Unakuta unang'ang'ana kufuga kuku, lakini kumbe kwako wana hasara.
Anafuga tu ili mradi.
Sasa tunataka kuwapa watu elimu ya kuanzia kuku kikiwa na siku 0 mpaka siku 1 mpaka kitakapofikia uzeeni, kwamba wewe kwa hatua ulionayo utatakiwa kununua kuku msichana, wewe kwa hatua ulionayo unatakiwa ununue kifaranga cha muda gani, kwa hatua ulionayo wewe unatakiwa uanze na kuku cha day one, kinakuwa mfumo huu. Na pia tutafundisha watu vyakula, namna ya kutengeneza vyakula vya kuku, tutafundisha watu jinsi ya kutumia madawa, tutafundisha watu tabia za kuku, tutafundisha watu namna ya kumpenda kuku, maana kuna watu wanafuga lakini hawajui kumpenda kile kitu wanachokifuga.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tutakuwa busy navyo, na tutawafundisha watu namna ya kutengeneza masoko, tutawafundisha watu namna ya kupata kuku kwa ajili ya mbegu, mbegu inakuwaje na inakuwaje inakuwa mbegu.
Yeah. Ndio. Ndio.
Tutawafundisha watu kwa makundi ambao watakuja nayo. Kuna mtu mwingine anataka kufuga kuku kwa ajili ya urembo kama silki, sasa ndio kama mahabadi, kama marozi.
Plasma.
Tutawafundisha hawa kuku kabila zao na tabia zao na vyakula vyao. Tutafundisha watu kutibu kwa njia rahisi magonjwa kama typhoid nyemelezi, kama gomboro, kama kideri, kama ndui. Tutafundisha namna nzuri ya kuwakinga kuku hawa na magonjwa haya.
Na hii project umesema inaweza ikaanza lini? Maana naona ni nzuri, ni nzuri sana, hata mimi nimetamani yani.
Hii mategemeo yetu tumewaza ianze mwezi wa 4 mwaka huu, maana tunashughulikia jengo likikamilika, basi tupate usajili serikalini, pia tupate walimu wazuri, kisha tuanze. Pia tupate madaktari ambao watakuwa wanatembelea wakulima kwenye mabanda yao na tuweze kuwatengenezea wakulima, maana kuna mtu anapenda kufuga lakini yuko kwenye nyumba ya kupanga.
Ndio.
Sasa nyumba ya kupanga huwezi ukajenga banda kubwa, utakuwa ni kero kwa mwenye nyumba.
Ni kweli kabisa.
Lakini tutatengeneza banda ambalo litakuwa ni mobile, ambalo linaweza likabeba kuku kuanzia 10 mpaka kuku 500 bila kumbuguzi mwenye nyumba, bila kumbuguzi jirani yake.
Hilo yani unaweza ukalifunga sehemu kama ambapo umepanga na lisilete kero.
Ndio lisilete kero ya harufu, lisilete kero yoyote kwa majirani. Kama una chumba kimoja, unaweza ukaweka pembezoni mwa hiyo nyumba yako hata kuku 50, kuku 100 bila kuleta shida yoyote kwa jirani, na ukapata matunda ya mayai, ukapata matunda ya kutunza mbegu kuku wako kama mbegu. Ndio,
I say hilo jambo inabidi likianza mimi mwenyewe niweze kufika Arusha, niweze kulishuhudia kuna uzinduzi, niwepo hapo.
ndio. Karibu sana ndugu mtangazaji.
Maana ni jambo zuri sana na lina faida kubwa sana kwa nchi yetu. Na cha mwisho kabisa ambacho jamaa zangu hapa walitaka kukisikia kutoka Kuku Nzitoo, mmewaandalia nini wadau kwenye msimu huu wa Valentine?
Ndio.
Hebu tuambie, yani mmetuandalia nini? Kwa sababu tuna kiu sana ya kula nyama nzuri, lakini na imani kuna mapackage mengine ambayo mmeandaa kwa ajili ya wadau.
Yaani kwa Valentine tumeandaa pakubwa sana, kwa sababu kama kuku wanakuwa na bei, lakini ukaja wewe na mwenzi wako, yani mpenzi wako kwenye banda letu au kwenye kiunga chetu chochote kinachouza nzito, ukahitaji nyama hata ya kuku kilo 1, tutakupa kilo 2.
Ndiyo. Acha bwana.
Kama utahitaji kuku labda wa shilingi 40,000, tutakuuzia kwa shilingi 22,500 pamoja na kuandaa. Ndio. Na ukija kununua nyama nusu kilo ambayo ni shilingi 5,000, tutakupa kilo 1 ya nyama, tutakupa na firigisi nusu kilo, tutakupa na miguu ya kuku ambaye anaitwa mazaga nusu kilo.
Ndiyo. I say, mbona hiyo ni kubwa sana mzee wangu.
Hii ni kwa ajili ya Valentine wapenda nao.
Hiyo ni ya wakazi wa Arusha tu au na sehemu nyingine watu walioko Dar es Salaam?
Hii ni kwa Arusha tu peke yake.
I say wakazi wa Arusha wamependelewa sana.
Sana. Hii tumefanya hivyo, lakini pia kuna nyingine tutakuja nayo ambapo hapa tunaingia mwezi Ramadhani pamoja na Kwaresma.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hiyo itakuwa imegusa mikoa yote. Kwa hiyo wale watakuweko wanafanya mambo ya kufuturisha, ofa zitakuwa kubwa sana. Kwa hiyo watu wasipate shaka, mambo ya kufuturu kupitia kuku, mambo yatakuwa yamemwagika, mambo yatakuwa ni kutupa, mambo yatakuwa ni kuvunja bei na kuvuruga bei. Kwa hiyo Mmoja atapata kwa wakati wake, ambaye ili hawatakutana nalo basi tutakutana mbele Ramadhani.
Basi
Kama Ramadhani hatutakutana nalo basi tutakutana nalo kwa Kwaresma. Kama kwa Kwaresma hatutakutana nalo, tutakutana nalo hata Idi.
Bana maofa ni mengi sana. Ningetamani utupe namba yako ya simu bana, kwa wale ambao watakao kuwa wanahitaji, maana watu wa Arusha wamependelewa sana sana.
Nambari zetu za simu ni 0752818182.
Okay, tunaweza tukairudia.
Ni 0752818182.
Na kwa Arusha mko sehemu gani ndugu yangu?
Tuko Shangarai, U-turn upande wa juu Shangarai.
Na imani kabisa kwa hiyo package ya Valentine, package ya Valentine, kwa jinsi watu wanavyopendana, hakuna mtu ambaye atatamani kitu kingine.
Ndio. Ndio. Kabisa. Hii imekaa sawa kabisa, imekaa vizuri.
I say mimi ni kuache uendelee na majukumu, na imani kabisa tumeweza kujifunza kitu kutoka kwako mzee wa Nzitoo.
Ndio. Ndugu mtangazaji, nashukuru sana pia, karibu sana Arusha.
Asante sana.
Karibu sana Nzitoo.
Mimi nadhani naahidi kwamba atakuwepo kwenye uzinduzi wa hicho chuo.
Asante sana kaka, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Yes, na imani kabisa Watanzania mmeweza kumsikia mzee wa Nzitoo kutokea Arusha, Tanzania. Kiukweli tuko kwenye msimu wa wapendanao. Na hilo package ambalo amelisema kwa ajili ya wapendanao, sitamani kuona mtu yoyote wa Arusha analikosa. Bana, mimi naitwa Mr. Ndemi hapa kutoka Thejinnaz Platform. Kazi yangu ni kukuletea hawa wadau ambao wako chimbo lakini wanafanya vitu vikubwa ambavyo ndio kama hivyo. Umesikia watu wana plani za kufanya vyuo, wana plani kubwa sana. Kwa hiyo tuwape support, tuwaunge mkono ili waweze kufika pale wanapotaka kufika. Wakifika hata sisi tumefika. Asante sana, naendelea.